Kamishna wa kaunti ya Embu amesaidia kuchangisha shilingi 70,000 kwa heshima ya mume na mkewe wenye ulemavu wa kuona katika eneo la Mbeere. Wawili hao wamekuwa katika ndoa kwa miaka 40 na kujaliwa watoto wanne ambao hata hivyo hawana tatizo la macho.
Benjamin Nyaga na mkewe Lois Wanja mwenye umri wa miaka 66 walizaliwa wakiwa na ulemavu wa kuona, hivyo ina maana kwamba hawajawahi kuonana kwa macho. Hata hivyo, walianza maisha kijijini Kariaguri mwaka wa 1980 eneo la Mbeere Kusini, kaunti ya Embu kutokana na penzi lao. NTV iliangazia maisha ya wapenzi hao wanaishi pamoja kwa miaka 40, wana watoto wanne, ila maisha hapa ni ya kusikitisha. Benjamin amekuwa akiuza tumbako tangu mwaka wa 1967.
Kuna stori moja wiki iliyopita imetokea, bwana gavana, sijui kama uliiona kwa NTV, na wanaishi kwa hali ya uchochole. Hata nashangaa sijui kwa nini chifu wangu hakuwaona ili kuwaweka kwa ile pesa ya wazee. Naomba tuchukue dakika 10 peke yake. Sisi hapa tunatosha kujenga hiyo nyumba. My brother Betty Kathungu, mrembo wetu
Kamishna wa kaunti ya Embu Abdullahi Galgalo aliongoza harambee ya ghafla sikukuu ya Mashujaa katika uwanja wa Umau kusaidia familia hii. Galgalo anasema aliguswa na hali yao na kusaidia kuchangisha shilingi 70,000 za kuifaa familia hiyo. Aidha, wawili hao watapewa ruzuku ya serikali ya kila mwezi.
wa MCA, wewe na DC. Sawa? Muhakikishe ile pesa imetumika vizuri kusaidia wale watu wawili. Sawa? Na munipigie picha mnitumie na mimi niende nikawasalimie.
Rose Wangui, NTV.